Mapadri tulioandamana nao pamoja na wageni wetu akiwemo jenerali mstaafu wa majeshi yetu, mkuu wa majeshi yetu. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunayo furaha kubwa kuwepo hapa nyumbani ofisini kwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Dhumuni letu la kuwepo Italia ni la kikanuni, tulipaswa kuwepo walau mara moja kila miaka 5, na hivyo tunatimiza kanuni msingi za wajibu wetu kama maaskofu. Pamoja na hayo, tuliona inafaa kuratibu ziara hii kufika hapa ndani ya nchi ya Italia, lakini mahali ambapo panajulikana kama Tanzania, ili tujisikie nyumbani. Na kweli tangu tulipofika tunajisikia nyumbani. Asante sana kwa kutupokea vizuri. Tumeona nafasi ni muhimu kuwepo hapa, kwanza kukufahamu mheshimiwa, lakini pia kwa nao unakutana na Watanzania wachache leo na Watanzania wengi, nafikiri unajisikia nyumbani nyumbani kidogo. Kwa hiyo sisi tunafurahi, na hivyo baada ya kufurahia kuwepo hapa tunakushukuru kwa mapokezi, na la pili tunapongeza kwa sifa hizo ambazo unastahili. Umefanya kazi nzuri. Watu wenye akili wakikusifu maana yake inatoka moyoni. Wamekusifu huko nje na katika ofisi za hapa, na hata sisi kwa muda mfupi tuliokusikia, tuliokuona na kusikia ukizungumza na kusikia mashuhuda kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na Injinia, tunakiri kabisa kwamba unastahili hizo pongezi. Tunajumuika pamoja nao kupongeza kwa kazi nzuri. Tunakushukuru pia kwa kutupitisha kwenye historia. Mzee Kombo marehemu tumemsikia vitabuni tukisoma, leo umetuongezea maarifa zaidi, na tunafurahi kukuona pia vijana wake uko katika kazi hii hii ya kulijenga na kuliendeleza taifa. Tunaungana na wote wanaokutakia mafanikio. Sisi maaskofu tunakuweka katika sala na maombi yetu, ili Mwenyezi Mungu akujalie kazi yako uliyopewa na Mheshimiwa Rais uendelee kuifanya vizuri, kwani mnapofanya kazi zenu vizuri, ni wateule wa rais mnampa nafasi naye ya kufanya kazi kwa wepesi, ya kupumzika na kuendelea kuchapa kazi kwa furaha. Lakini mkifanya vibaya mnamtesa yeye. Kwa hiyo tunapokuombea wewe mafanikio na viongozi wengine, maanake tunamtakia heri na baraka pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi maaskofu tunafurahi tunapoona kwamba nchi inaendelea, watu wanafurahi na maendeleo yanapatikana, na taifa letu linazidi kulinda heshima na tunu zake. Ndilo hasa tunalotamani kuliona, na ninyi wateule wa rais mnalifahamu hilo, ndio maana mnajituma usiku na mchana kuja kuhakikisha kwamba watu wetu wanakaa katika furaha na amani na wanapata maendeleo yanayostahili. Basi Mwenyezi Mungu ajalie nguvu, ari na moyo wa kutenda hayo, nasi tuko pamoja nanyi tukilisukuma ili gurudumu la kuendeleza nchi yetu. Asanteni sana.